Bure, wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Ndugu, simama wewe uliyekombolewa, piga kelele za shangwe uliyetakasika. Ndugu, simama wewe uliyekombolewa, piga kelele za shangwe uliyetakasika. Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure.
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure, wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Ae, ae, kwa neema,
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure, wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Haleluya. Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Haleluya. Wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure, wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Tuimbe kwa neema,
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure, wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
twaokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu.
Twaokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu. Hivyo ndugu, tunatakiwa na tutangaze wokovu, watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe. Hivyo ndugu, tunatakiwa na tutangaze wokovu, watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe.
Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Haleluya. Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Haleluya. Watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe.
Hivyo ndugu, tunatakiwa na tutangaze wokovu, watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe.
Ae, ae, hivyo ndugu,
Hivyo ndugu, tunatakiwa na tutangaze wokovu, watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe.
Sana Pastor.
Asante. Yes, asante.
Ndiyo, habari ya wiki iliyopita mimi sikuwepo hapa kidogo, lakini nilikuwa na vizuri na Apostle.
Ya, ni njema sana. Tulikuwa vizuri na Apostle.
Niona mliwakilisha vyema sana.
Yeah.
Karibu.
Asante.
Nasemaga hii kazi, kati ya kazi za kinafiki kutangaza ni mojawapo. Huku background mshasalimiana vizuri, mkirudi huku juu mnakuja tena, bwana, haya twende tutoe unafiki wetu.
Mhm.
Hapo Pastor Suza vipi?
Hivi wewe Samu unawaza nini wewe?
Sasa si ana pepo gani?
Sio na pepo gani wewe? Hivi unawaza nini wewe?
Kwa sababu unajua hapo, unajua hatufanyi hiki kipindi kwa sababu yetu, tunafanya kwa ajili ya watu wanaotazama.
Mm. Sawa.
Kwa sababu kitokea tu tumekuja tumeanza kuzungumza, wako wana mind.
Eh.
Wale wanakuja kwa watu hawajasalimiana.
Watakuwa wamegombana.
Watakuwa wamegombana wale.
Wako sasa kwa sababu ya shughuli tu za zilivyo, hebu tuulize habari za nyumbani.
Eh.
Habari za tangu wiki iliyopita
Hata Yesu kuna mahala alisema, Baba, ninazungumza haya maneno kwa ajili yao.
kwa ajili ya hawa.
Eh.
Sio sababu.
Sio kwa sababu sisi hatuzungumzage haya, lakini
Lazungumza kwa ajili ya hawa. Kwa unasema ni ya kinafiki sana.
Kwa sababu ya hawa, wacha tu tutasalimiana.
Eh.
Mimi niko vizuri basi. Sijui wewe.
Mimi niko salama.
Sasa bwana ni mjinga sana huyu.
Mke wako ajabu.
Mke wangu wa jambo, japo ulishaniuliza.
Nishakuuliza, nishajua yuko vizuri.
Sasa akili yako unawaza mwenyewe. Anawaza mwenyewe. Ati ya kinafiki sana hii kazi. Nimekuelewa sana.
Kuna siku ilitokea tu hapa, sikuwa nakunywa chai.
Eh, eh.
Kwenye system usinywa chai sababu most of the time ninasoma gazeti afu natoka.
Eh.
Kwa hiyo nikitoka naenda kunywa chai.
Kunywa chai.
Watu wana mind kichizi. Ni hapo mnakunywa peke yenu tu, mwenzangu mwanzo kipindi mpaka kinaisha hanywi chai. Si sasa kwa sasa zote niko hapa.
Hawajui kwamba ukitoka hapo unachukua chai unakunywa eh.
Kwa sababu ya hawa, acha tuendelee.
Eh. Ah, karibu basi.
Asante sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hao ambao wapo kwenye kipindi, hao
Ndio kabisa. Eh.
Ndio.
Wapo kwenye darasa sasa hivi.
wako kwenye darasa sasa hivi. Mungu ni mwema kwa ajili yao, na Mungu amewabariki sana na tunawapenda.
Amen.
Chomoza tunawapenda sana na tunathamini muda wenu ambao hamjaupoteza, mmeutenga kwa ajili ya hichi cha leo.
Mm.
Nashukuru wote kabisa.
Amen.
Nashukuru uongozi mzima wa Clouds Media, serikali, lakini zaidi sana nimshukuru daktari wangu ambaye anasababisha ninang'aa, niko vizuri.
Mm. Amen. Mm. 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 Safi.
Nimemfanya ng'are.
Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Amen. Amen.
Wiki iliyopita Jimmy haukuwepo, lakini najua tulikuwa pamoja.
Mhm. Mhm. Amen.
Nilikuwa na Apostle at the Marketplace.
Sawa sawa.
Na mambo yalikwenda
Hivi hivi.
moto. Hayana shida.
Apostle the marketplace.
Apostle at the Marketplace.
Hata hivi amenikumbusha mbali sana.
Wamekumbusha nini?
Tuliitwa na chombo kimojawapo kinachosimamia TV na redio.
Mm.
Mimi kwenye kata ya mashtaka ilikuwa ni mimi nilisema nchi imekuwa ya moto.
Mm. Mm.
Sasa basi anasema hivi ndio umefanya mimi nikatulia kwanza.
Usije ukaitwa tena.
Mambo afanye bata bwana. Mambo afanye kuku.
Eh.
Ufanya bata.
Bata bwana tararara. Kwa mimi sema tu wiki iliyopita ilikuwa hivi.
Haya bwana.
Elisamini. Hapana.
Haya bwana. Lakini mimi nimemaanisha tu kwamba mambo yalikuwa mazuri.
Yalikuwa vizuri.
Niweke vizuri.
Yalikuwa vizuri.
Nisije na mimi nikaitwa.
Wewe hawezi.
Sasa.
Eti hapanaje?
Mwezi.
Sasa vipi?
Sawa sawa.
Kuna wazee pale kama wazee wa heaven wako wazee 24.
Eh. Wamekuzunguka hivi.
Hatari.
Cheka tani.
Wanatafuta leseni.
Eh?
Wanatafuta leseni. Mimi tu ukiri. Kwa wiki iliyopita mambo yalikuwa ni mazuri kabisa.
Haya bwana, sawa.
Haya, safi sana, tuendelee basi.
Twende basi.
Okay.
Sawa. Na wiki iliyopita tulizungumza tu yale haya ya maneno ya uzima kwamba Kristo ni roho. Kuna swali moja uliuliza, baada ya hapo kuna mtu mmoja alinitumia ujumbe akasema, katika vitu ambavyo vilikuwa vinanitatiza kabisa chini ya jua ni lile swali aliuliza Sam, kwa Kristo ni nani?
Mm.
Kumbe ni watu wengi walikuwa wanajiuliza Kristo ni nani.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa vile tulivyolijibu, watu walifunguliwa mno.
Mm.
Watu walifunguliwa mno. Kwa hiyo tuendeleze hapo.
Mm. Mm.
Tukasema Kristo ni roho. Na swali lako lilikuwa ni kwamba sasa Kristo na Yesu tofauti yao ni nini? Tukasema kwamba Kristo ni roho, Yesu ni mwili. Kristo ni roho, Yesu ni mwili. Nikapaa kwao akasema kwamba Mungu akasema Baba anawatafuta wale watakaomwabudu katika roho na kweli, yani watakaomwabudu katika Kristo. Kwa hiyo akasema kwamba Yesu alizaliwa na mama yake mwili, na malaika akasema mtamuita huyo mwili Yesu. Sio kama tuko vizuri. Mtamuita huyo mwili Yesu. Mmepewa mtoto, mtamuita huyo mtoto ambaye ni mwili Yesu. Ila yeye hajasema yeye atamuitaje. Ila mtamuita Yesu. Kuna mahala kwenye Wakorinto Paulo anakuja kusema hatumtambui tena mtu yoyote kwa jinsi ya mwili. Hata Yesu tulimtambua hapo zamani kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui tena kwa jinsi ya mwili. Unaona anapohama kutoka kwenye mwili kwenda kwenye roho. Kwa hiyo hatumtambui tena Yesu kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo sasa baadaye Yesu anakuja kubatizwa. Baada ya kubatizwa anapewa roho sasa ambaye ndiye Kristo. Anatimilika neno na ni jina lake neno Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hiyo Kristo ni roho, Yesu ni mwili. Sam ni mwili, Jimmy ni mwili, Caesar ni mwili. Ila katika hii miili yote ambayo nimeitaja hapa pamoja na hawa ambao wapo sasa hivi wanatutazama, na wenyewe ni mwili, ila ndani yao kuna kitu kingine kinaweza kuingia ambacho kinaitwa Kristo. Na hicho kitu kinaingia tu kwa kusikia. Maana anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Sikia.
Ukisikia neno la Kristo, Kristo anaingia ndani yako, anakaa ndani yako. Leo nikasema leo tutasoma tu digital. Leo tutasoma tu samu hivi barua ya mtu mmoja alikuwa anawaandikia watu fulani wanaitwa Wafilipi. Nani Waefeso. Paulo aliwaandikia watu fulani wanaitwa Waefeso. Tutasoma tu hapo hiyo Waefeso.
Waefeso.
Aliwaandikia Waefeso. Nataka kusoma tu Waefeso 1. Tuone Paulo alikuwa anasema nini kuhusu Kristo. Anazungumza nini kuhusu Kristo? Kristo ni nani? Who's Christ? Kristo atakapokuja, huyo atakayekuja ni nani? Kwa sababu vile vile hata tukubaliane tu kwamba okay atakuja. Lakini vile vile usipomjua hata akija mtapishana tu. Sababu sasa hivi nikikutuma airport uende ukampokee mtu ambaye humjui, afu sikupi hata jina lake, sikupi kwamba ni mzungu au Mwafrika, sikupi chochote, sikwambia amevaa nguo gani, nakwambia tu wewe nenda kampokee. Watu wangapi wanashuka pale airport?
Kabisa.
Wengi sana. Sasa unatakiwa umjue, inabidi umwaidie huyo mtu ili uende kwa nani. Kama umjui basi inabidi uwe na bango umeandika pale jina lake kwamba fulani fulani. Kwa hiyo yule mtu akiwa anakuja anaangalia pale. Na tuombe Mungu naye awe anajua kusoma. Umeona? Kwa hiyo Waefeso 1.
Moja ngapi?
Tuanze kusoma mstari wa 15 sana. Ila kwa wakati wao wanafunzi, mimi ningependa kwa wakati wao wanafunzi.
Mhm.
Hamna barua mimi ambayo naisomaga naona imeandikwa vitu kwenye swala la roho.
Mm.
Yaani swala la Kristo, kama barua aliyoandika Paulo kwa Waefeso.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wasii tu wa wanafunzi. Hebu someni barua ya Waefeso, sio ndefu, ni fupi, ila imeongea vitu vya ajabu. Sasa sisi tutadonoa donoa kwa sababu ya muda, ila wao wataisoma sasa.
Sawa.
Waefeso 1:15.
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
17.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Unasikia? Awape ninyi roho ya hekima. Haya ni maombi ya Paul. Anasema maombi yangu ni kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, the spirit of wisdom, roho ya hekima. Kuna roho ya hekima. Awape ninyi roho ya hekima na nini?
Na ufunuo katika kumjua yeye
Na ufunuo katika kumjua yeye. Kumjua nani?
Kristo.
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 Kwa hiyo huwezi kumjua Kristo bila kupata huyu roho ya hekima ambaye ndio anaweza kukupa namna ya kumjua yeye. Sasa haya ni maombi ya Paul na mimi haya ni maombi yangu pia. Kanisa leo lipate roho ya hekima, wapate kumjua huyu Kristo, ili watakapokuwa wanamsubiri au watakapokuwa wanamngojea kwa lolote, kwa vyovyote vile, wakimuona wamwaidii ndio yeye. Endelea kusoma.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Unasikia? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo kuna nuru, hekima hiyo ambayo inazungumzwa, ambayo Paulo ameomba kanisa lipewe, ni macho ya mioyo. Kuna siku fulani sana ulisema nataka tukirudi tuzungumzie habari ya kila jicho litamuona. Unakumbuka? Ukasema tujifunze kuhusu kila jicho litamuona. Nataka utuambie maana yake nini? Maana sisi tunajua kwamba ili huyu jamaa tuamini kwamba yupo, lazima kila jicho limuone. Mimi hapa Sam sijamuona. Na wengine nao hawajaona. Sasa ili maana yake nini kusema kila jicho litamuona? Hapo anapozungumza habari ya kila jicho litamuona, hana maana ya macho haya, ana maana ya macho ya rohoni. Macho ya rohoni yamuone, yaelewe, yapewe a spirit, roho ya hekima ya kumfahamu yeye. Yaani kwamba macho yao ya rohoni yatiwe nuru. Maana yanagiza. Tulisoma nafikiri siku fulani tuko hapo hapo sana tunarudi. Tuko hapo hapo tunarudi. Twende kwa Matendo ya Mitume. Nafikiri Matendo ya Mitume 26.
Matendo ya Mitume
26.
mstari
Nitaisoma 26 mstari wa 17. Paulo nani Paulo anaongea na mfalme Agripa. Anamwambia kitu fulani. Mstari wa 10.
Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Mstari wa 18, wafumbue macho yao
Unasikia? Uwafumbue macho yao.
na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Kisha Unasikia? Anasema macho yao wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza. Kwa hiyo kuna namna fulani Paulo ametumwa aende akawafumbue watu macho yao waiache giza, yani watu hawaoni. Ni Wakristo, ni waumini, ni wani, lakini hawaoni. Sasa Paulo ametumwa kwenda kuwatia nuru. Ukumbuke Paulo anatumwa kwenda kuwatia watu nuru. Habari za Kristo zinahubiriwa miaka mingi, miaka ya kutosha kabisa inahubiriwa. Kina Petro wanahubiri, lakini siku zote wanahubiri, lakini wanahubiri sio katika nuru. Hawakuhubiri katika nuru hata siku moja. Paulo anakuja ndio anapewa kazi ya kwenda kuleta nuru, kuwawekea watu nuru. Sasa jamani, sasa nataka mumuone Kristo yule ambaye mmemsikia siku zote. Sasa nataka niwaletee Kristo version yenyewe kabisa. Yule ambaye mlimuona siku zote ni kivuli cha Kristo. Kwa sababu kuanzia sasa hatumtambui tena mtu yoyote kwa jinsi ya mwili. Hata Yesu hatumtambui tena kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Tunatoka kwenye mwili sasa tunaenda kwenye uhalisia wenyewe ambayo ni roho. Kwa hiyo anasema hivi, macho yenu yatiwe nuru. Sasa turudi kwenye Waefeso. Tulifika wapi?
Waefeso 1:18 18.
18. Macho yenu, macho ya mioyo yenu.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Mjue. 19. Ukisoma, ukisikiliza hapo tunaposoma, kila tunapoenda, akizungumza anazungumza ndani yenu, ndani yenu. Katika yani atoki nje ya sisi. Yaani anapozungumza habari ya Kristo, anazungumza habari ya Kristo fulani ambaye yuko kwetu. Anazungumza habari ya Kristo fulani ambaye yuko ndani yetu. Ili sisi sasa tujue kweli yuko kwetu na yuko ndani yetu. Yaani macho yanatiwa nuru tu kwa kutambua kwamba yuko kwetu na yuko ndani yetu. Ndio kutiwa nuru kwa hayo macho. Kwa nini? Kwa sababu before hapo watu walikuwa wamekaa wanasubiri Kristo fulani, Kristo fulani, Kristo fulani atakuja, Kristo fulani sijui yuko wapi, Kristo. No, anamwambia macho yenu nataka yapate hekima fulani, mtiwe nuru, mpate kumuona, mpate kujua hiyo tumaini, mpate kujua utukufu, mpate kujua nguvu ambayo imetiwa ndani yenu katika Kristo. Hebu twende Waefeso hiyo 3. 3. Tunasoma tu Waefeso kidogo kidogo hivi hivyo. 3 mstari wa 14 soma twende kwanza.
Mstari. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani,
Katika utu wa ndani. Hiyo naipenda hiyo. Kwa kazi yake katika utu wa ndani. 17.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Nasikia. Yaani Kristo akae ndani yenu kwa imani. Yaani sio Kristo fulani ambaye jamani atakuja tutakula naye ugali. Kristo fulani ambaye sio wa jinsi ya mwili tena. Ni Kristo fulani ambaye ni roho, ambaye ndio haya maneno. Tunataka nyinyi huyo Kristo akae ndani yenu kwa imani katika upendo. Akae ndani yenu kwa imani katika upendo. Huyu ni Kristo. Nikizungumza habari ya Kristo nazungumza habari ya Yesu ambaye tunamtegemea siku zote atakuja. Paulo ameanza kusema miaka 2000 iliyopita, jamani, hebu tuache hiyo biashara. Tuanze kutafuta hekima, tupate nuru ambayo tutamuona huyu Kristo ambaye anatakiwa akae ndani yetu kwa imani. Yaani lazima, nilisema last week nikasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Yaani maana yake nini? Pasipo imani Mungu hawezi kukaa ndani yako. Hawezi hata kaaje. Kwa sababu huna imani, uamini kwamba ndio yeye amekuja amekaa ndani yako. Mahali fulani anazungumza vitu fulani hivi. Kabla nilikuwa nataka tusome 3 afu twende 4, lakini turuke kwa nani? Twende kwa nani? Kwa Wafilipi. Wafilipi wa Kolosai. Wafilipi wa Kolosai. Come on, Wafilipi. Tusome Wafilipi. Hebu soma Wafilipi 2. Hebu soma Wafilipi 2 kwanza kuanzia mstari wa msoma moja, twende hapo chini kidogo kidogo. Basi ikiwako faraja.
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwamo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijazilizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, yenye mapenzi mamoja, wenye roho mmoja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Hapo. Unasikia?
Iweni na nia hiyo hiyo
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu.
ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo.
Anazungumza nini? Anazungumza Kristo ni nia. Kristo ni, nikisema nia sijui sana sijui unaweza kunisaidia. Nia. Nia. Kristo ni nia. Kuna mara fulani kwenye Waebrania anasema Nitaziweka sheria zangu ndani yao na kubadili nia zao. Yaani maana yake nini? Anapozungumza habari ya nia, anazungumza habari ya Kristo. Sasa anaposema iweni na nia hiyo hiyo ambayo imezungumzwa hapo juu, kama nia ile aliyokuwa nayo Kristo. Yaani maana yake nini? Kristo aumbike ndani yenu. Anaumbikaje ndani yenu? Kwa kubadili nia. Anazungumza hicho kitu nafikiri kwenye Warumi 12, anasema be ye transformed by the renewal of your mind.
12:1.
12:1. Mbadilishwe, mbadilishwe kwa akili za nia zenu.
Akili za nia zenu.
Be ye transformed by the renewal of your mind. But yani renew maana yake fanya upya. Fanya upya nia yako. Kristo ni nia. Kristo yani mtu anasema amesema amejawa Kristo, maana yake amebadilisha nia zake. Yaani jinsi anavyoishi nia zake ziko katika namna ya Kristo, the way Kristo anavyokwenda. Anasema mjifunze kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mnyenyekevu.
Yaani nia ya Kristo ni upole na unyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo anaposema Kristo aumbike ndani yenu, Kristo akae ndani yenu kwa imani, anamaanisha mbadilishwe nia, muende kwenye nia yake yeye ambayo alikuwa ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. That is Christianity. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio dini kwenda kanisani. Ukristo ni yule mtu ambaye amempokea Kristo. Kumpokea Kristo maana yake ni umepokea nia ya Kristo ndani yako. Kwa sababu Kristo ni roho. Kristo hatatokea siku moja. Ndio maana kwenye Yohana 16 anasema kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba na hamtaniona tena. Maana yake ni kwamba hakuna siku moja itatokea Kristo ataonekana duniani. Lakini Kristo yupo katika nia. Namna nia unavyoenenda. Mtu unajuaje kwamba ana Kristo ndani yake? Angalia jinsi anakwenda. Anasema tutawatambuaje manabii wa uongo? Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Kivipi? Jinsi wanavyoongea, jinsi wanavyotenda, utajua huyu anaye Kristo au huyu hana Kristo. Kwa sababu ukisoma episto zote ambazo Paulo ameandika, anazungumza habari ya watu kuwa na nia ya Kristo, watu kuwa na nia ya Kristo, watu kuishi kama Kristo, watu kujawa na kuwa full in Christ. Unakuwaje full in Christ? How? Mtu anasema amejazwa Roho. Anajazwaje Roho? Mahala fulani Stefano akasema akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Anapigwa mawe. Akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Ilikuwaje amejawa Roho? Kivipi amejawa Roho Mtakatifu? Maana yake amejawa Kristo ndani yake. Stefano aliongea nini? Alisema Baba, usiwahesabie makosa yao. Hivyo Sam tuongee tu vitu vya kawaida. Maisha tu ya kawaida. Yaani mtu anakupiga mawe.
Afu imejaa roho.
Afu umejawa Roho.
Ungemnyosha. Yaani na open link. Anamuona Kristo. Kula vichwa.
Ungekuwa kama wanafunzi wa Yesu wakasema, baba nani mwalimu? Yaani hawa naona wanafanya mchezo mchezo. Hebu turuhusu tushushe.
Mm.
Shusha moto hapo.
Umeona? Kama vile wale fulani walivyosema, akasema amjui ni roho ya namna gani iliyoko ndani yenu.
Mm.
Kwa nini? Hiyo sio roho ya Kristo, hiyo sio nia ya Kristo. Huyo sio mimi. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wanasema Stefano akiwa amejawa roho. Amejawaje roho? Roho wa Kristo ni yule ambaye amhesabii ubaya mwenzio. Anamhesabia mazuri. Hata kama anafanya ubaya, yeye anamhesabia mazuri. Anasema Baba, haya usiwahesabie kabisa. Haya mambo wanayonipiga mawe, usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii. Ndio maana anasema Stefano akiwa amejawa Roho.
Mm.
Si kama tuko pamoja sana.
Kabisa.
Stefano akiwa amejawa Roho. Kwa hiyo tusiwaze kujawa kuwa na Kristo ndani yetu ni kitu cha ajabu sana ambacho unatakiwa ukitarajie kije katika misisimuko fulani ambayo itatokea. No. Kujawa na Kristo ndani yako ni maisha ya kawaida unayoishi. Ni maisha haya ya kawaida tu unavyoishi. Unapoamka asubuhi, unaongeaje na mkeo tu kawaida. Unapotoka tu pale kwenye varanda, unaongea vipi na mtoto wako kawaida, na msichana wako wa kazi, na kijana wako wa kazi pale nje, na wafanyakazi wenzio, unaongea nao vipi? Wale ambao wamekukosea una handle vipi? That is Christ in you. Yesu
Yaani Kristo anaongea.
Mm.
Kristo anaongea sana, anaongea sana.
Anaongea sana. Ah, anaongea sana.
That is too much.
That's too much.
Kristo anaongea.
Mm.
Kristo duniani.
Mm.
Kristo maana yake nini? Niliwahi kufundisha wakati fulani, nasema Kristo maana yake ni mwana wa Mungu. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kama sisi tumekuwa wana wa Mungu, maana yake tumekuwa Kristo duniani.
Mm.
Kama tumekuwa Kristo duniani, lazima tuishi hivyo, tuwe na nia ile iliyokuwamo kwa Kristo. Yaani maana yake Kristo ajae ndani yetu. Yaani hekima, tupate hekima, tuweze kupata nuru ambayo itatuonyesha Kristo.
Mm. Mm.
Itatutambulisha Kristo kwamba huyu ndiye Kristo. Kristo yuko ndani yetu.
Christ in us. Mahala fulani anasema Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Ukumbuke wakati ule walikuwa wanazungumza miaka hiyo 2000 iliyopita. Leo siwezi kusema Kristo ndani yangu tumaini la utukufu. No, nasema Kristo ndani yangu ni utukufu. Kwa sababu kila kitu ninachofanya ni utukufu, utukufu ni glory. Wakati nakuja nilikuwa nasikiliza nani fulani kwenye music system pale.
Yaani,
Nasikiliza tu worship fulani, sijui mama aliweka pale wakati jana natumia ile gari. Kwa hiyo na mimi nilivyotoka sikubadilisha, nikawa naendelea tu kusikiliza zile worship. Yule bwana anaimba akisema kwamba Mungu amwezeshe aweze kwamba yani nyimbo zake anavyoimba, yani anamaanisha nyimbo zake anazoimba ziwe ni manukato kwenye kiti cha enzi cha Baba. Yaani kila kitu alizungumzia wimbo wake uwe manukato, uwe manukato, uwe sio ule manukato manukato, huu ni mwingine, sijui nani yule aliyoimba. Sawa? Lakini alikuwa hivi kwenye Zaburi kile mtunza Zaburi anaposema nyimbo zangu ziwe manukato kitini kwako, lakini anamaanisha nini? Anapozungumza habari ya nyimbo, nyimbo iwe manukato mbele ya kiti cha Bwana, maana yake ni kwamba nyimbo ni maisha. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Amsifu Bwana.
Kuna hilo neno linasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haina maana kila mwenye pumzi aseme oh Bwana ninakusifu. No. Kila mwenye pumzi na aonyeshe utukufu. Aonyeshe utukufu wa Bwana ulioko ndani yake. Kivipi? The way anaishi. The way anaishi. Mtawatambua kwa matunda yao. Kanisa mpaka leo limeshindwa kumuona Yesu kwa sababu wanamtafuta Yesu walioko sehemu nyingine, wakati Yesu Kristo yuko ndani yao ambaye anatakiwa aonekane, na wanatafuta excuse. Wanatafuta excuse za kutokumuonyesha huyo Kristo katika maisha yao. Kristo lazima aonekane kwenye maisha yako. Ndio maana mara fulani anasema mwanamke anapohutubu huku akiwa amekifunua kichwa chake. Sio soma hapo mara wa Korinto. Anasema mwanamke anapohutubu huku akiwa amefunua kichwa chake, yujiaibisha mwenyewe. Anajiaibishaje mwenyewe? Kule juu anasema hivi, maana kichwa cha mwanamke ni mumeo. Maana yake ni kwamba mwanamke wakati wote akiwa amekaa mahala, anazungumza tu ovyo ovyo, anazungumza kuhusu mumewe. Mume wangu mimi yule, sio hivi hivi fanya nini? Sio vitu gani? Sio nini? Yaani usimuone vile, ni suruali tu. Sio ikaenda vikarudi huko kwenye saluni zao. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anazungumza vitu, anazungumza huku kichwa chake kikiwa kimefunuliwa. Yaani anamfunua mumewe. Nini ninachosema? Nasema kwa mwanaume, anasema na mwanaume anapohutubu huku akiwa amefunika kichwa chake, anajiaibisha mwenyewe. Mwanamke akifunua anajiaibisha. Mwanaume akifunua, akifunika anajiaibisha. Maana yake nini? Mwanaume anapokaa mahala, anapoongea, anavyotenda, anavyokwenda, asipomuonyesha Kristo ambaye ndiyo kichwa chake, anajiaibisha mwenyewe. Anazungumza nini? Kristo lazima aonekane kwenye maisha yako Sam, ndani.
Hivi Kristo akikaa ndani yetu ni lazima kuna vitu vitabadilika automatically.
Lazima kuna vitu vitabadilika automatic kwa sababu yani utumii nguvu, vitu vitatokea tu.
Hutumii nguvu.
Yani vitu vitatokea tu. Watu wengi wanakuja wanauliza hivi hivi inakuwaje pastor, mbona unafanya vitu vinatokea sana? Kampuni inakwenda kwa kasi, kila kitu unachokisema kinatokea. Kabisa Christ in me. Sifanyi maombi pastor, sikumbuki mimi sana. Sikumbuki lini nimefanya maombi ya mkabala kusema kufunga, sijui kuomba, sijui kufanya nini, sikumbuki. I don't remember na I never do that. Ila nimechagua moja tu, Kristo akae ndani yangu. Yani everything I do, I do in Christ. Kivipi? Peace iwepo kwenye maisha yangu. Basi peace ikisha kuwepo kwenye maisha yangu, anasema tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. What is this, the kingdom of God? Christ in you. Nia ya Kristo ndani yako. Nia ya Kristo ikiwa ndani yako, manake wewe umekuwa full in Christ. Mara fulani nasema hivi, Kristo afanyike akae kwa wingi ndani yenu, akae kwa wingi ndani yenu. Na yeye anasema akuona haya kabisa, akuona ubaya kabisa, alete uwepo wake, alete ile roho yake ikae ndani yako. Yani utimilifu wa Mungu wote ukae ndani yako. Yani maana yake nini? Maana yake ni kwamba Kristo akikaa ndani yako, wewe ni Mungu asilimia zote. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo. Ni muhimu sana kutambua hilo kwamba Kristo aumbike ndani yetu. Anaumbikaje ndani yetu? Kwa kujifunza nia ya Kristo. Kristo alifanya nini? Sam, nikisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa historia ya Kristo ambayo imeandikwa kwenye Bible hii, hakuna sehemu moja Kristo amemnyoshea mtu kidole, amemhukumu mtu, alifanya. Sehemu zote Kristo aliponya, Kristo alisamehe, Kristo alifanya nini? Anasema hiyo ndio ilikuwa nia ya Kristo. Sasa hiyo nia ya Kristo ikikaa ndani yetu, ikiingia ndani yetu, ombeni lolote. Anasema ombeni lolote. Ombeni. Sam, hivi sijui kama mmenisikia ninachosema. Ombeni lolote. Watu wanaomba mambo mengi. Najua brothers and sisters, mnaomba mambo mengi sana. Ila mnakosea jambo moja. Kristo akae ndani yenu.
Nia zenu sio za Kristo. Nia zenu zimekaa kwenye uadui mno. Vidole kila wakati kunyosheana vidole. Unamnyoshea mmeo, unamnyoshea mkeo, unamnyoshea mtoto wako, unamnyoshea mfanyakazi, kila mtu unamnyoshea vidole. No, ni wakati wa kuwa na nia ya Kristo. The Spirit of Christ. Nia ya Kristo ikiwa ndani yenu, ndani yako wewe, omba lolote utakalo, litafanikiwa. Hakuna kitu kitakwenda vibaya. Kila kitu kitanyoka hivi. Hivyo ni vitu ambavyo mimi nime experience, mimi nimevifanya na nimeviona kwenye maisha yangu. Vinatokea mpaka kila mtu anashangaa. Kwani kwa kuruhusu nia ya Kristo ndani yako. Ukishakuwa na nia ni Kristo ndani yako, wewe ni mtu mkamilifu. Kwenye Waefeso 4 nenda kasome. Anasema sisi manabii, wanafunzi nani, walimu nani, tumetumwa ili kuwakamilisha watakatifu. Kukukamilisha wewe ili kufikia nini? Ili kufikia kimo cha utimilifu wa cheo cha Kristo, ambapo wewe utakuwa kwenye ile nia. Cheo cha Kristo ni kuwa na nia ya Kristo. Never judge anybody. No, never, usimpoint mtu chochote, usimhukumu mtu chochote, usiongee mambo yoyote mabovu juu ya mtu. Siku zote ongea mema. Adui yako muombee, adui yako mpe maji anywe. Adui hivyo utakuwa na nia ya Kristo ndani yako, na Kristo akishakaa ndani yako, lolote utakalotaka kulifanya litafanikia, kwa sababu ufalme wa Mungu utakuwa ndani yako. Lakini nichukue fursa hii sana niombe radhi wale wanafunzi wangu wa Morogoro. Niliwaahidi kwamba tarehe 6, 7 na 8 nitakuwa Morogoro, lakini kwa sababu ya majukumu fulani fulani ya kiofisi kweli tumebidi tuahirishe Ya kiutendaji.
Ya kiutendaji.
Unajua tuna event Morogoro Top Radio tunatimiza miaka 10.
Top
Kwa hiyo tumeona ile iko mwezi huu, tukaona basi no, ngoja tusifanye event mbili kwa wakati mmoja.
2 in 1.
2 in 1 itatuchanganya. Kwa hiyo tumeipeleka Disemba. Hiyo ya Morogoro tumeipeleka Disemba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tarehe 25 tutakuwa pale Jamhuri.
Morogoro.
Krismasi.
Krismasi.
Tarehe 25 mwezi wa 11.
Ah, Desemba.
Mwezi huu. Mimi nimesema Disemba.
Mwezi huu yani top media. Tutakuwa Morogoro tukitimiza miaka 10 ya redio yetu kung'aa hivyo
Moto.
Sawa.
moto.
Moto.
Lakini naamini kabisa kwa sababu vile vile ratiba ambazo zimebana, nafikiri ratiba yetu ya Mwanza huwaga ni mwisho wiki ya mwisho ya mwezi.
Ndio.
Pia na yenyewe nayo inaweza kuwa ngumu, ila taweza nikairudisha nyuma kidogo kwa sababu ya Mwanza ilishakuwa moto. Tarudisha nyuma kidogo kama wiki moja. Tutawatangazia wiki ijayo ni tarehe ngapi, lakini wiki moja tutarudi nyuma.
Ndio.
Tutafika Mwanza afu tutarudi kuendelea na issue ya Morogoro, kwa sababu hatusiwezi wiki ya mwisho siwezi kuwa Morogoro, siwezi kuwa Mwanza na Morogoro tuna event.
Ya nani? Ya Morogoro. Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi turudishe nyuma kidogo ya Mwanza.
Yeah.
Tutafanya ya Mwanza alafu hivyo.
Asante sana kwa maneno mazuri Pastor Caesar. Usema mna kitu?
Yeah.
Hapana. Kuna movie wakati pastor aliongea hapo, kuna kitu vitu
Yeah.
Click.
viwili. Moja, mwambie Mbasha nia ya Kristo iumbike ndani yake. Itamsaidia sana. Nia ya Kristo ikiumbika ndani yake itamsaidia sana. Hilo la kwanza. La pili, kuna movie moja inaitwa What Jesus Will Do. It's a very good movie. Pastor, yes.
What Jesus will do. Nitaisearch hiyo leo.
It's very good. Yaani kwamba wanaonyesha vitu vingi sana, lakini wanaonyesha kwamba ingekuwa Yesu angefanyaje katika hilo jambo.
Angefanya nini? Nia ya Kristo.
Nia ya Kristo. Hiyo movie ukiangalia hautabaki, haitakuacha salama. Kwa sababu utajiuliza vitu vingi sana pengine kama ulivyokuwa unasema pasta, ulikuwa unafika wanajiuliza sana, ingekuwa Kristo angemfukuza au angempa pa kulala, alafu angempa chakula au angemwambia sina wakati ninacho.
Angefanyaje? Yeah.
Ingekuwa mtu ametenda uovu, Kristo angempuuzia au angemsikiliza, angemsaidia au angemwambia ulaaniwe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana what Jesus will do.
Yeah.
Very very good night movie.
Na mimi lazima niangalie hiyo movie leo.
Kwa maneno hayo aliyoyasema Samuel Sasali, naomba niwalete Spirit of Praise wakiwa wamemshirikisha Ayanda Ntanzi akisema Nasepini, kama sikosea. Yeah, Nasempini. Tutarudi hapa na Masanja Mkandamizaji. Kama ulipitia kwenye social media zetu za Facebook ya Chomoza Clouds TV, Instagram ambao ni Chomoza News na YouTube, tuliweza kuweka matangazo mengi sana kwamba leo tutakuwa na Masanja na yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Of course, maoni yako ni ya muhimu sana kupitia 0629494110. Kama una swali lolote la kumuuliza
Utukufu kwake Mungu juu.
Twaokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu.
Oh, twaokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu.
Twaokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu.
Hey. Hey. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba, hata shukurani zangu, hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, ah. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilituka na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako we Baba. Hey, shukurani zangu hey, na shukurani zangu hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, asante. Asante. Kama kusoma tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri. Ajali tulipata wengi, umeruhusu nibaki na uzima. Ndoa zinafungwa nyingi, umeruhusu tubaki na amani. Hey. Furaha wanakosa wengi, umeruhusu tabasamu kwangu na shukurani.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele, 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 yelele On this beat, ladies and gentlemen.
Oh. Mwenye sifa ya huruma, sifa ya upendo anayo, Baba wa wote, Mungu mwenye.